Kuongea kwa kirefu na kuwajuza kuhusiana na vitu ambavyo vitatokea au vimetokea kwa upande wetu kuhusiana na msanii wetu na vitu kama hivyo. Lakini nadhani leo tumekutana mahususi kabisa, tuna mambo mawili matatu ambayo tungependa kushare na nyinyi, lakini pia tungependa kushare na mashabiki wa Marioo ambao wao wamekuwa bega kwa bega kwenye kumsupport yeye tangia siku ya kwanza mpaka leo hii. Kwa nadhani leo ni siku mahususi niseme, kwa sababu kwanza kabisa najua imekuwa ni muda mrefu tangia Marioo ameanza kutease kwamba kuna album, kuna album, kuna album, kuna album. Imekuwa ni muda mrefu kidogo na imekuwa ni kiu ya mashabiki wengi. Album yetu tulisema mwanzo kabisa itakuwa na nyimbo 18. Umeona, lakini kiukweli kabisa kwa sababu za kiufundi ilibidi tuzipunguze ziwe nyimbo 17. Kwa hiyo tukazipunguza nyimbo 17. Na kwenye albamu hii pendwa kabisa ambayo inaitwa The Kid You Know. Why The Kid You Know? The Kid You Know kwa sababu sisi hapa wote tunamfahamu Marioo vizuri. Umeona bwana? Tangia alipoanza safari yake kwenye daa kugumu kule mpaka leo hii ambapo tunaamini au tunamhesabia Marioo kama msanii wa ndani, lakini pia ni msanii wa international artist as well, kwa sababu tunaona ameshafanya kazi ambazo zimeweza kufanya kazi, tumeweza kufanya vizuri ndani na nje ya nchi. So The Kid You Know, maana yake unajua kuna mtu anaweza akawa amepita stages mpaka akawa anajiuliza huyu ndio yule mtu ninayemjua au sio ambaye ninamjua. Sasa the reason why The Kid You Know ni kwa sababu tunawakumbusheni kwamba huyu ni kijana yule yule ambaye nyinyi mnamfahamu, ni kijana yule yule ambaye nyinyi mnamjua. Ameweza kuwashangaza watu katika namna tofauti tofauti katika vibao vyake ambavyo ameweza kuvitoa na ambavyo anazidi kuvitoa. Kwa hiyo ni kijana yule yule tu, ni kijana yule yule, na hata kwenye album kuna sound tofauti tofauti ambazo bado kuna sound nyingine zitakufanya wewe pia ufikirie mbona huyu sio yeye, lakini tunakukumbusha tena ni kijana yule yule. Nyimbo ya mwisho kabisa tumeachia yesterday, day before yesterday, tarehe 25 ilikuwa ndo nyimbo ya mwisho kutoa kutoka kwenye album, ambayo hiyo nyimbo inaitwa My Life, ambayo pia My Life ni nyimbo ya track number 1 kwenye album ya Marioo. Ni track number 1 kwenye album ya Marioo. Hii nyimbo ukisikiza, ni nyimbo ambayo imebase sana kwenye story ya Marioo yeye as an artist alipoanza mpaka hapa alipofikia, changamoto alizokutana nazo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukisikiza hiyo nyimbo unaweza kupata picha moja kwa moja kwamba Marioo ameanzia wapi na anaendea wapi na vitu kama hivyo. Inaitwa My Life. Ameelezea sana maisha yake kiukubwa kabisa, changamoto alizokutana nazo kwenye industry. Kitu kingine kikubwa ambacho tutafanya right after the album launch, kwa sababu I mean right after the album release ya album tutaifanya tarehe 9. Tutaachia album tarehe 9.
Kwa majina mimi naitwa Omari Ali almaarufu Marioo, na nianze tu kwa kuwashukuru kwa sababu mmekuwa na mimi kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi. Hamjawahi kuniangusha, mna support kazi zangu, mnapeleka taarifa zangu nzuri kwa watu. Lakini pia mashabiki zangu ambao wamekuwa wakinisupport kuanzia mwanzo mpaka sasa. Kiukweli mimi ninao furaha kubwa sana kwenda kuitoa hii album kwa sababu binafsi nimeridhika kwamba ni album kali. Lakini pia chingine na kwenda kulipa deni ambalo nilikuwa nimewaahidi mashabiki zangu, kama ambavyo hapa amesema, wao kama management walikuwa wanataka tuitoe album na launch yake kabisa na event yake kwamba bana album inatoka tufanye performance ya nyimbo zote na nini, lakini kwa sababu ya nafasi na unajua album nao zimekuwa zimetoka nyingi hapa, kuna album Kakangu Juma naye anatoka na mwaka wenyewe pia umeisha, vitu viko vingi, wakawa wanataka kupeleka mbele, lakini mimi nikamwambia itakuwa sio sawa kwa sababu mashabiki zetu tumewaahidi muda mrefu sana album toka mwaka jana. Album mwezi huu haitoki, kila siku haitoki. Kwa hiyo nikawaambia kwenu nyinyi kama management hiyo imekaa vizuri sana, lakini kwangu mimi kama msanii naonekana kama ni mtu wa mbambamba, ni bla bla, kila siku naongea album, album, album. Kwa hivyo Mimi tayari nimeridhika na album na nilichokifanya mule ndani, na kwa sababu naamini nimeupiga mwingi sana kwenye album, that's why leo sitaongea sana. Album ndio imekuwa mwongeaji mkubwa sana, lakini kiukweli mimi nashukuru sana. Album yangu itakuwa tarehe 9, kila mmoja ata enjoy muziki mzuri, na kama baba amesema inaitwa The Kid You Know, nafikiri ametafsiri vizuri, na ina ngoma 18. Sio ngoma, ni muziki, yani kuna 17, sorry.
Sasa
Kuna mawe ilikuwa 18 lakini mmoja amepunguza.
yeah.
Hata hivyo ilikuwa 20 wakapunguza wakapunguza mpaka 17. Kwa hivyo naamini watu wataenda kuenjoy muziki mzuri na sio kwamba tumeogopa kufanya event kwa sababu ya vurugu na nini na nini, hapana, lakini kuna namna ambavyo management imeona kuona mimi nafaa. So mimi nilikuwa nataka tuende nayo tu bana, tufanyeni event na itakuwa kubwa. Watu wataenjoy muziki, wataenjoy performance na kila kitu, lakini management ikabidi niheshimu kwa sababu nao pia wanakuwa na maono yao kuna muda. Lakini pia kwa sababu naamini muziki ambao nimeingiza ndani, nikaambia hakuna kinachoweza kuzuia album. So kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu album itafanya poa na mashabiki zetu wataenjoy muziki mzuri. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana kwa support. Basi album yenu iko tayari, tarehe 9 itakuwa iko out na kila mmoja ataenjoy muziki mzuri. Mimi nawapenda sana na leo sina vitu vingi sana vya kuongea, nafikiri hapa ndo atakuwa mwongeaji mkubwa leo. Nawashukuru sana, asante.
Lakini pia niwakumbushe the reason why tumetaka album tutoe kwanza and then hatutafanya launch ya album na kusisitizeni, tutafanya performance ya album after the album release. Na vizuri bwana. Na hii performance ya album na kuhakikishieni sawa, itakuwa ni performance ambayo haijawahi kutokea, kwa sababu we imagine baada ya album, ile performance ya album nzima kuanzia track namba 1 mpaka track namba 17, baada ya hiyo kila kitu, ile performance pia itauzwa. Tutawawekea watu wetu wapate kusikiza a vision, I mean a new vision ya album kwenye album performance. Kwa unaweza kuimagine hiyo quality ya sound na hivyo vifaa ambavyo viko hapo ni vifaa vya aina gani. Lakini pia kwa sababu itakuwa inaonekana live, obviously watu watakuwa wanaona live hiyo event. Tutahakikisha mtu ambaye yuko nyumbani anaangalia hiyo event au hiyo performance ya hiyo album ni kama yuko pale eneo la tukio anaangalia. Unaelewa vizuri bwana. Kwa hiyo itakuwa it's a very different performance, kwa sababu tunaweza kusema kwamba hii ndio itakuwa performance yake ya kwanza sasa. Umeona kwamba okay, now from there you guys mtasema kwamba okay, this is exactly the kid we know. You understand me? So itaenda kuwa hivyo kwa sababu kuna equipments mpya kabisa zimeagizwa special kwa ajili ya show yake. Nadhani 2 weeks from now itaingia. Kwa hiyo nadhani sitaki sana kuwajaza ili muone na wajaza, lakini inabidi muexpect kitu kikubwa sana kwenye performance ya hiyo album. Unaweza kuimagine tayari magoma yashaenda, kila mtu kasha pick ngoma zake kwenye album, kila mtu anategemea kuona ngoma yake akiwa anaperformiwa pale live. Umeona bwana. Kwa hiyo it's going to be like a very big thing. I'm promising you guys.
Makofi kidogo jamani, makofi kidogo. Na hiyo ndo track list ya The Kid You Know album ambayo imebeba nyimbo 17.
Hii album ina sound tofauti tofauti, ina sound zote ambazo karibia nyingi ambazo watu wengi wanazipenda, lakini kuna nyingine ambazo sijawahi kuimba mimi ziko home. So naona kabisa ambao mashabiki wanaopenda muziki mzuri wanaenda kuenjoy The Kid You Know album.
Ni muhimu kuzingatia. Ndio maana kwa kulijua hilo, ukiangalia collab, ukiangalia sounds zinaonyesha moja kwa moja kwamba kuna market ambazo pia sisi tumezilengea, kuna market ambayo tunataka ku tap in. Kwa hiyo strategically kabisa ndio maana tuna collab za West Africa, tuna collab za East Africa, tuna collab za South Africa, tuna collab za yani hivyo Africa Afrika kiujumla.
Kwa msanii kama mwenye future naona ni kitu kizuri kufanya ngoma na Davido kwa sababu tayari ni msanii mkubwa Afrika. Lakini nafikiri tu ratiba za kazi na nini zinakuwa zinapishana, yuko busy sana. Na tushapanga mpaka safari ya kwenda nini, lakini kuna vitu vya vimeingiliana, hatukuweza kufanikisha hilo kiukweli. Lakini kwa sababu tayari tunawasiliana vizuri, basi nafikiri Mungu akipenda tunaweza tukapata hiyo collab.
Kwanza najitambulisha mimi mwenyewe as a executive producer wa hiyo album. Unajua function ya executive kwenye album yoyote, lakini producers wengine ni kama Black Boy, tunamjua Black Beats, kuna Estokizi, kuna Cookie Daddy, kuna Kimambo Beats, kuna Lufa, kuna Kapipo, kuna Ton Duado. Ton Duado ni msanii producer kutoka South Africa, na Native ni producer kutoka South Africa, na Trucks ni producer kutoka hapa hapa pia. Kwa hiyo yeah, kuna producer kadhaa kwenye album kama ambavyo tumewataja.
Yep.
Yeah.
Guys, mimi